Kwa hiyo jamani, tukihimizana kusoma, cha kwanza jitahidi ijifunze kusoma Suratul Fatiha ambayo ni alhamdu. Lazima uijue hiyo, kwa sababu lazima itumike ndani ya swala na sio kwa khiari, utake usitake, lazima uitumie. Unaelewa vizuri? Sababu ni nguzo. Sura nyingine zote katika swala sio nguzo, ila nguzo ni Suratul Fatiha. Muislamu ajifunze Suratul Fatiha, aijue kusoma alhamdu, ajue yote, na anatakiwa aijue Suratul Fatiha hata kama aswali hajaamua kuswali leo, siku yote nitaswali, lakini ajifunze Suratul Fatiha aijue. Yaani akaina siku akiamua nataka nirejee kwa Allah, nataka nitubie ni swali, basi wakati anaswali ajue katika miongoni mwa vipengele vinavyomlazimu ni kusoma Suratu Al-Fatiha. Baada ya Allahu Akbar, kinachofuata ni kusoma Alhamdu. Sasa hizi nguzo nyingine hizi nguzo nyingine hizi za vitendo hizi hazina kazi, kwa sababu unaweza hata ukaenda msikitini ukawa unawaangalia watu tunaweza wameinama na wewe ukainama, wameinuka na wewe. Lakini katika kusoma sura Al-Fatiha inatakiwa usome mwenyewe, na katika kusoma lazima ujifundishe. Maana yake huwezi ukamtazama mtu anavyosoma yeye na wewe ukaweza kusoma hapo hapo, haiwezekani. Ila kwenye vitendo unaweza kumtazama mtu akiinama na wewe ukainama, haina shida. Inaeleweka vizuri? Kwa hiyo sura Al-Fatiha kuisoma ni nguzo katika swala, lazima tujifunze sura Al-Fatiha tuijue. Kwa hiyo hapo sasa nitoe wito, kila ambaye bado sura Al-Fatiha inamletea matatizo kwenye kuisoma, ajitahidi sana kujifundisha sura Al-Fatiha, aisome kwa ufasaha ili iweze kumsaidia kumpushi katika ibada yake ya swala, kwa sababu usahihi wa ibada ya swala inatakiwa sura Al-Fatiha lazima isome. Sasa basi swali linaweza likaja, haya, mimi sijui kusoma sura Al-Fatiha, sijui, labda najua kul huwallahu, lakini alhamdu sijui kuisoma yote. Basi sheria inamruhusu katika sehemu ya sura Al-Fatiha aisome hiyo kul huwallahu kwa wastani wa aya 7. Kama akirudia mara tatu itakuwa zimetimia aya 7. Kama sura Al-Fatiha anaweza akaisoma hiyo wakati huo anajifundisha sura Al-Fatiha. Ajui hata sura nyingine ambayo anaweza akafidia kwa niaba ya sura Al-Fatiha, ajui. Basi sheria inamwambia atafute uradi, uradi ambao anaweza akausoma ukaendana na idadi ya aya zile za sura Al-Fatiha. Mfano subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhana, akarudia rudia kwa kiwango ambacho kwa hapa inawezekana sura Al-Fatiha ikawa imetimia, anakadiria. Hajui hata huo uradi kabisa. Asije akasema sasa akifunga swala Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, hiyo halipo. Hilo la Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, hilo halipo. Au akatafuta lugha yoyote ile akasema hapo, anasema anazungumza na Mungu, hapo hakuna, sio mahala pake, bali anachotakiwa akae kimya kwa kiasi cha muda ambao panakadiriwa lau atasoma sura al-Fatiha anaweza akawa amemaliza kwa muda huo. Kwa hiyo kama atakuwa katika jamaa, basi atakuwa ipo kimya tu, asisome kitu chochote, akae kimya. Na kama anaswali peke yake, basi atakadiria kwa muda wa kusoma sura al-Fatiha. Kwa hiyo atamfuata mtaalamu, atamuelekeza, lakini wakati huo anaendelea kujifundisha, asiridhike kwenye hali hiyo, aendelee kufanyaje? Kujifundisha. Akishajua tu udhuru wake, dharura yake na kwa mwisho pale. Baada ya hapo tena anatakiwa asome sura al-Fatiha, afuate utaratibu kama unavyohitajika. Sura al-Fatiha jamani, ni nguzo katika ibada ya swala, lazima. Nguzo hii ni nguzo ngapi? Ya tatu, eh? Nguzo ya nne, arukuu. Baada ya kusoma sura al-Fatiha, nguzo inayofuata ni kurukuu, kule kuinama. Unaelewa vizuri hapo? Allahu akbar, unakwenda kuinama kwenye magoti, unashika magoti, unainama. Sasa hapa pia katika kuinama hapa inategemea na dharura. Kama huna dharura, utaratibu wa kuinama, utaratibu wa kuinama. Unaona mikono hii inatakiwa inyooke. Hii inyooke. Nitatoa mfano hapa. Mikono inyooke na hii miguu pia inyooke. Unaelewa vizuri hapo? Na huu mgongo nao pia unyooke, yani kiasi ambacho kama unaweka ubao kati ya kichogo na mgongo unanyooka. Sio kichwa kimeinama hivi. Usiinamishe kichwa hivi na wala usiinue kichwa hivi. Kwa hiyo utaratibu wa kurukuu pia kama hauna dharura. Kama unayo dharura, mwingine ana dharura, kuinama hawezi, mgongo unamuuma, hasa kama watu wazima kama hawa wazee wetu, basi yeye atainama kwa kiasi anachoweza yeye. Atainama hivyo kwa sababu uwezo wake ndio umeishia hapo.
Anaruhusiwa. Lakini wewe mwenzangu na mimi ambaye uko vizuri, springi zote zinafanya kazi vizuri, basi fuata utaratibu wa kuinama unaokubalika katika ibada ya swala. Umeelewana vizuri? Hii ni nguzo, lakini pia unaongezea na nguzo nyingine hapo hapo inaitwa atumaanina fihi, kutulizana katika ile nguzo. Atumaanina fihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ndio unanyanyuka, sami Allahu liman hamid. Sisi tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo baada ya nguzo hiyo inayofuata ni ile nguzo ya i'tidali. Nguzo ya i'tidali ile kurudi kule katika kisimamo chako, ile sami Allahu liman hamida. Sasa kuna angalizo moja hapo inabidi nilitoe angalizo kwamba tunaposimama sami Allahu liman hamida pale, katika moja ya angalizo la msingi sana kama mwenye kuswali atakiwa ajue, sami Allahu liman hamida pale kuna usuna wa kunyanyua mikono. Sasa kuna wengine katika unyanyua wa mikono sami Allahu liman hamida anautofautisha unyanyuaji wa mikono wa sami Allahu liman hamida na unyanyuaji wa mikono katika ile takbiratul ihram. Takbiratul ihram tukinyanyua mikono lazima tunaweka hivi usawa mabega, Allahu akbar, si ndio? Basi pia hata tukinyanyuka kutoka katika ile rukuu, ukinyanyua mikono nanyanyua hivyo, sio hivi. Yaani wengi tunafanya hivi, sami Allahu liman hamida, tunanyanyua mikono ikawa tunaomba dua. Wengi tunafanya hivi, uongo? Na wengi tumezoea, yani kama ni ada ambayo ishazoeleka kwa wafanya ibada wengi. Sami Allahu liman hamida ananyanyua mikono hivi, hainyanyuliwi hivi shehe. Mashehe zangu, sunna kunyanyua mikono, lakini sio kwa utaratibu huu. Ule takbiratul ihrami ndio unanyanyua mikono katika itidali vile vile hivi, sami Allahu liman hamida, usawa, alafu ndio unakwenda. Umeelewana vizuri hapo eh? Hatunyanyui hivi, tunanyanyua hivi. Mashehe, mnanielewa? Ndio utaratibu huo ambazo nimeona leo ni share na nyinyi na niishie hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.